Baadhi ya wakazi wa vijiji mbalimbali wilayani Kibondo mkoani Kigoma wamepongeza hatua ya serikali mkoani humo ya kurejesha mabalozi wa nyumba kumi kumi kwa kila kijiji, kwa kuwa hatua hiyo itasaidia kudhibiti wahamiaji haramu pamoja na matukio ya ujambazi yanayoendelea mkoani humo. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Wilaya ya Kibondo yenye vijiji 50 tayari vijiji vyake 24 vya maeneo ya mpakani ambavyo vimekuwa ni mapito ya wakimbizi toka nchi jirani tayari vimeshachagua viongozi wa nyumba kumi kumi. Lengo ni kudhibiti wahamiaji haramu, uingizwaji wa silaha, uhalifu wa kutumia silaha na vitendo vingine viovu. Baadhi ya viongozi wa nyumba kumi kumi na wananchi wa vijiji vya Kasaka, Kumukuyu na Nyaruyoba wanakiri kuwa uanzishwaji wa utaratibu huo utapunguza kwa kiwango kikubwa matukio ya ujambazi.
Kijiji cha Nyaruyoba vikundi 73, kijiji cha Kasaka vikundi 96, kijiji cha Kumukuyu vikundi 26. Jumla vikundi ni 195 ndani ya kata ya Nyaruyoba.
Uko tayari na mimi niko miongoni kuchaguliwa katika nyumba kumi wa kusema kwamba ni vema kabisa, yani tushirikiane, tusibabaike katika nchi yetu.
Kaya 10 ambayo itakuwa ni daftari la kudumu, lakini daftari la pili atakuwa anaorodhesha wageni wanaomtembelea kwenye eneo lake. Daftari la tatu atalitumia katika kutolea vibali kwa wale wanaokwenda kusafiri. Lengo letu ni kutaka kuhakikisha kwamba wageni wanaoingia tunawafahamu na wanaotoka vile vile tunawafahamu, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na hali nzuri katika hali ya ulinzi na usalama.
Je, kuna tija yoyote kiusalama?
Tija kubwa kwa sababu kwanza utarahisisha sana upatikanaji wa taarifa sahihi, kwa sababu wale watu ni wachache na yule atakayekuwa amewekwa pale amechaguliwa na wananchi wenyewe ambao wamemkubali kwa sababu wanamfahamu na tabia zake jinsi zilivyo.
Utakuwa na tija kubwa sana kiusalama kwa sababu taarifa zitapatikana kwa usahihi na kwa wakati, kwa sababu wanaotoa taarifa ni watu ambao wameaminiwa na wananchi katika vikundi vile 10.
Akizungumza na viongozi mbalimbali Machi 21 mwaka huu, ikiwa ni siku yake ya kwanza mara tu baada ya kuwasili mkoani humu, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga alisema
kwa hawa watu ambao wanajiita majambazi, si maharamia, muda wao umehesabiwa. Tutawasaka ardhini, tutawasaka majini, na kama wana uwezo tutawasaka angani. Hatutataja mikakati gani hapa, kwa sababu mikakati ni kitu cha siri.
Na sasa ameanza kutekeleza mikakati yake, na moja ni kurejesha viongozi wa nyumba kumi kumi.
Yako maelekezo ya msingi ambayo wajumbe hao wa viongozi wa nyumba kumi hizo watapewa. Hii ndio nchi uliopewa na Mungu. Nyingine itakuwa ya kubabaisha tu. Utakwenda, utakaa, utarudi tu. Msiwahifadhi, msiwalinde mtu yoyote anaitwa mhamiaji haramu. Tukikukuta unamhifadhi, unamlimisha, unamchungisha ng'ombe, yeye na wewe tutawakamata.
Kutoka wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.